Ebana, mambo vipi? I hope uko poa kabisa mtazamaji wangu. Mimi naitwa Princess Kiuli 17 ambaye nina kazi ya kukusogezea wewe zile story na habari zote pale tu zinapotokea. Sasa ili habari zetu zote ziwe hazikupite, bonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja kengele, fanya kuibonyeza pia, na kwa kufanya hivyo utakuwa tayari mwanafamilia wetu. Aha, kama unakumbuka vizuri, 16 Novemba kule Dubai kulifanyika tamasha maalum la Afrika ambapo kutoka Home TZ walipata nafasi ya kupanda stejini na kufanya show Diamond Platnumz pamoja na Vanessa Mdee ambao kiukweli walifanya bonge la show katika tamasha hilo la One Africa Music Festival 2018, I mean 2018, ambalo lilifanyika Dubai. Tofauti sasa na wasanii ambao waliperform kutoka Tanzania, yani namaanisha Diamond Platnumz pamoja na Vanessa Mdee. Tulishangaa sana pia kwenye show hizo huko Dubai, mwanadada msanii wa mziki Nandy the African Princess na yeye kuonekana baadhi ya maeneo akiwa na Diamond Platnumz. Nandy na Diamond walionekana kwa video ambazo zimesambaa kwenye mitandao ya kijamii hivi sasa, ambazo zinaonyesha wawili hao wakiwa karibu sana mpaka kufikia kukumbatiana, jambo ambalo limewashangaza wengi kwamba ni nini kinaenda kutokea. Tofauti na kukumbatiana na ukaribu ule, kilichozidi kuleta maswali zaidi ni kwamba kwenye video na picha hizo Nandy ameonekana amevaa cheni ya Diamond Platnumz iliyoandikwa Wasafi, na kubwa zaidi sasa ni kwamba Diamond aliposti kwa Snapchat yake video ikimwonyesha yeye na Nandy wameshikana kwa ukaribu na kuandika mama yenu, maneno fulani madogo ila yaliyoleta maswali lukuki kwa mashabiki, kwani hata maeneo waliokuwepo wanaonekana ni kama jikoni hivi au sehemu ya kubadilishia nguo, swala ambalo linazidisha maswali. Ila yote ya yote hatufahamu ni nini kinaendelea, ngoja tuone. Tukitoka huko sasa, tukumbuke kuwa Hamisa Mobetto ambaye ni mzazi mwenzake na Diamond Platnumz, na yeye aliposti na kutuonyesha kuwa yuko Dubai, hivyo yuko nchi moja na baba mtoto wake D Dylan. Sasa maswali mengi mitandaoni ni kwamba je, Hamisa amejisikiaje alipoona video na picha za Diamond na Nandy wakiwa karibu vile na sehemu zile? Kiukweli inaaminika kila mwenye moyo anapomuona aliyewahi kuwa mpenzi wake ambaye tena ni mzazi mwenzake yupo na mtu mwingine sehemu faragha, tena kama vile ukaribu wa utata, basi lazima aumie moyoni. Hivyo hilo linaaminika upande wa Hamisa kuwa lazima apate maumivu makali moyoni, na kama angekuwa ni maumivu ya nje basi angelikuwa mgonjwa mahututi. Okay, it's Princess Kiuli 17 na hii ni Limo Media. Usikae mbali kwa habari zote zinapotokea tu za masaa na nyingine. Ukisubscribe, ukilike na kucomment na kushare, basi utakuwa umetisha kinoma noma. Asante.